Waandishi wa habari, habari za saizi. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha eneo hili. Ni washukuru kwa kuitikia mwaliko wetu. Mimi ninayeongea hapa naitwa Joakim Rajab Bedani, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Ngara. Ndugu zangu, nimewaita kwa ajili ya kuongelea masuala mawili. Swala la kwanza likihusiana na uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo swala la pili litahusiana na maelekezo au kama tangazo kwa wananchi waweze kufika na kujiandikisha kwa ajili ya zoezi hilo. Ndugu zangu, hili swala limekuwa na changamoto kwa upande wa Ngara. Swala la uandikishaji limekuwa na changamoto kwa upande wa Ngara, lakini siwezi kusema kama ni Ngara tu, inawezekana na kwengine linaendelea. Changamoto ya kwanza ni ile iliyotokea ya kutoa taarifa ya watu kwenda kupokea maelekezo, wakapewa siku moja, alafu ndani ya hiyo hiyo siku moja huyo umeshapata wale mawakala, lakini ndani ya hiyo siku moja wale mawakala umeshawapangia vituo. Ndani ya hiyo hiyo siku moja wale mawakala wahakikishe kila mmoja ameshapiga picha passport mbili na kuvipeleka ofisi ya wilaya kwa ajili ya mapokeo au ya kuwapa nafasi ya kuwapisha hao watu. Sasa hili swala limekuwa changamoto kwa wilaya ya Ngara, kitu ambacho kwenye wilaya nyingine kilifanyika mapema, watu wakajua wanakuja kufanya nini. Sisi kama viongozi wa chama wilaya ya Ngara tulipokea mwaliko huu wa kwenda kupata maelekezo tarehe 28, siku yenyewe ya kikao. Tarehe 28 tukaa kwenye kikao, unaambiwa tarehe 30 kabidhi majina. Tena unapewa vituo 235 na uandae majina 235 kwa ajili ya kuwawasilisha siku hiyo, kesho yake tarehe 30. Sasa unajiuliza, tarehe 28 mmemaliza kikao saa 12. Ina maana na tarehe 29, tarehe 30 ukabidhi yale majina na orodha yake. Hivyo vitu vinawezekana? Kwa hiyo inaonekana tume ilikuwa haikujipanga kwa ajili ya hili jambo. Kama wilaya nyingine walipewa muda wa kutosha wakajiandaa, sisi ilikuwaje tunapewa siku moja tufanye hilo zoezi likamilike? Lakini sio hilo tu halitoshi. Tume mimi nimeshindwa kuielewa. Mawakala inasema inahitaji mawakala wa kuapisha, iwaapishe wao, tume iwaapishe yenyewe. Sasa tume inawaapisha, halafu inakwambia wewe mwenyewe uwagharimie. Sasa mimi nawagharimia kwa utaratibu upi wakati wanakuja kufanya kazi yao? Hawa watu hao mawakala ndio wanaokaa maeneo husika, lakini wale wanaokuja kuandika hawakai maeneo husika, ni wageni kama walivyo wageni wengine. Sasa huyu aliyekuja kuandika na kutoa kitambulisho pale atamwandika yeyote, na kwa mazingira yetu mnavyojua Ngara ni eneo ambalo liko mpakani, lina wageni kutoka sehemu mbalimbali, na kwa sababu wana shida na vitambulisho, ili waweze kuvuka maeneo yote ili kusogea katikati mwa nchi, watu wengi wataandikwa kwa sababu hawapo watu wa kuzuia wale watu wasiandikwe. Waliokuja kusimamia wanakuja kusimamia wakijua kwamba sisi tumekuja kusimamia tujipatie hela yetu, lakini wale mawakala kwa sababu hawalipwi, hakuna wakala wa kushinda pale. Sasa tume ninaamini sana kwa Ngara haitafanya kazi vizuri, wataandika watu wasio na sifa kwa sababu hawawafahamu. Mimi nilikuwa narudisha mawazo kwa tume, hili swala linalohusiana na hawa mawakala tume ilibebe, kwa sababu wanaenda kuboresha daftari la wapiga kura ambalo lile daftari lina thamani kubwa sana, haliwezi kubebwa na vyama vya siasa. Tume imepewa mamlaka, lazima tume ilisimamie ile swala likae vizuri. Sasa mambo yaliyokuwa ya kushangaza ni kama yafuatavyo. Jiografia ya Ngara mnaijua na wao wanaijua. Ukiambia mtu kutoka Ngara mjini kwenda Murusagamba ni kilomita 97. Mtu kutoka kule kuja kuwapa Ngara ni gharama kubwa sana anatumia, alafu mtu unamwambia guse mfukoni mwake kwamba yeye anaenda kufanya nini? Anayekuja kuandika analipa 50,000 kila siku, analipa nauli 10,000. Wewe unashinda pale unaangalia tu, unaangalia tu, wengine wanaondoka na kitu ambacho hakiwezekani. Hii ni njia mojawapo ya kuhakikisha watu wawe tayari kuhakikisha kwamba wanaandika watu wenye sifa. Lakini kama tume ilikuwa tayari kuandika watu wenye sifa, hawa mawakala itakiwa iwalipe ili waisaidie Kuhakikisha kama wanaboresha daftari liwe zuri na waandike watu wenye sifa. Sasa swala la kuapisha, wilaya ya Ngara walipendekeza mawakala wakapie kwenye tarafa zao, makao makuu ya tarafa zao. Yaani wao wana gari, tume wana gari, wana bajeti. Baada ya kusema wafuate kwenye vituo vyao wao hata vya kata wakawapishie kule, wanawaambia wao wasafiri. Wewe jiulize, mtu atoke Bugarama aje mpaka Rulenge kuapa. Nauli ya kutoka Bugarama mpaka Rulenge akipanda gari ya 5,000 kurudi 5,000, naye atakula 5,000, 15,000 kwa faida ipi anayoenda kuifanya. Lakini pia umtoe mtu kata ya Kasuro aje kuapa tarafani ambapo ni Nyamiaga. Kutoka Kasuro mpaka Nyamiaga gharama atakayoitumia atatumia zaidi ya anatumia na yeye shilingi 5,000. Akifika Ngara mjini anapanda bodaboda huyu kupeleka kule, anatumia shilingi 6,000, 7,000. 7,000 kuja na kurudi ni 14,000. 14,000 hajara hajanywa, alafu anaondoka hivyo. Anaenda kufanya kazi ya kujitolea, kitu ambacho hakiwezekani. Tume haijajipanga. Kama wanahitaji kuboresha daftari liwe zuri, waandike wenye sifa, wanatakiwa wajipange. Unaposema mawakala, kwa sababu ndio wakali wa maeneo yale wanaofahamu huyu ni raia au sio raia, huyu amefikia umri au hajafikia, huyu anafaa kuandikwa, huyu hafai kuandikwa, ndio wanaoweza kuisaidia tume kaandika. Inaweza kufanya lile daftari liboreke, liwe safi na liweze kufanya kazi bila shida. Lakini nachokitegemea, mapingamizi yatakuwa mengi, kwa sababu watapitisha watu, wataandikwa watu kwa mhemko, wakitegemea kwamba labda hawa watu wanatengenezwa kwa ajili ya kuwasaidia kwenye uchaguzi unaokuja. Kwa kile chama ambacho kiko tayari kimeshachukua mawakala wa kutosha, mimi chama changu hakijapeleka mawakala wa kutosha kwa sababu ya kitu cha namna hiyo. Tunaona haiwezekani mtu anaenda kushinda pale, wengine wanaona wanafanyia hela siku 7. Yaani hata wewe hujaona umuhimu kwamba huyu mtu anashinda siku 7. Tume haioni umuhimu wa mtu kupoteza muda siku 7 amekaa pale bila kulipwa. Lakini wewe wakijipangia tu, akienda hivi ameshalipwa, akienda hivi ameshalipwa. Lakini naweka mtu yeye akae pale kwa muda wa siku 7 bila kulipwa, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kwa jambo hilo tumeshauri tume irudi iliangalie kama wanahitaji kuboresha daftari kisawasawa likae vizuri, ni wajibu wao kuhakikisha mawakala wanawalipa kwanza, wanawaapisha kuwatoa kwenye chama. Unamwapisha mtu ambaye hutamlipa wewe. Kama wangekuwa wanaruhusu sisi tukawapishe waje wafanye kazi ya chama, sisi tunawaandikia barua tu, wanaenda tunawapisha sisi kama chama, tunawatuma, wanaenda wanakaa pale, wanasimamia lile zoezi. Sasa unataka wewe waapishe, unawalipa? Sasa hiyo hicho ni kipengele ambacho kwa namna moja au nyingine tume mimi sijaona kama kilijali haki ya wananchi na haki ya wale watu wanaenda kuandikwa pale. Jingine nataka kuongea, ndugu zangu waandishi wa habari na wale wote mnao niangalia na kunisikiliza, nahitaji tu kutoa hamasa. Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Huu uandikishaji unaofanyika ni kwa ajili ya uchaguzi ujao wa 2015, 2025, sorry, kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Lakini uchaguzi wa serikali za mitaa uandikishaji wake utakuja kufanyika hivi karibuni. Sasa nitumie nafasi hii kuwaomba na kuwataarifu wananchi kwamba kwa muda wote wajiandae kwa ajili ya kwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Lakini pia nihamasishe vijana. Vijana wamekuwa ni watu wa kutumiwa tu. Wenye nafasi ya kufanya kazi ni vijana, lakini hawako tayari kugombea. Sasa niwaombe vijana ndani ya Ngara wote kabisa, bila kujali itikadi ya chama chake, wajiandae kwa ajili ya kuchukua fomu na kugombea nafasi zitakazotangazwa kwa ajili ya kugombea. Kuna nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, kuna nafasi ya mwenyekiti wa vitongoji, kuna nafasi ya wajumbe wa serikali za vijiji, kuna nafasi ya viti maalum. Vijana wajiandae wakagombea hizo nafasi. Wanakuwa ni watu wa kulalamika kila siku, tuepukane na masuala ya kulalamika. Wagombee, nafasi ziko wazi, zitatangazwa, hakuna anayezuiliwa, ili mradi awe na sifa ya kuwa mgombea kwa nafasi yote ile atakayohitaji. Sasa nirudi tu kuwashukuru sana waandishi wa habari mlioitikia hapa. Nawashukuru kwa ujio wenu na kwa kuheshimu.
Lakini pia tuendelee kuwaombea muweze kuendelea kushirikiana na sisi na kuelimisha jamii. Changamoto tunazo nyingi. Hii jimbo yetu ya Ngara ina changamoto nyingi sana. Viongozi wapo kwa ajili ya kwenda kujinadi, kujionyesha sehemu zisizofaa, lakini kuna wananchi wa Ngara wana changamoto nyingi sana. Ukienda hospitalini hakuna dawa hospitalini. Ukienda kwenye vituo vya afya, naweza kutolea mfano, kuna kituo cha afya kiko Mgoma. Kituo cha afya kiko Mgoma, kimefunguliwa kina muda mrefu. Mama wajawazito pale wanaenda kujifunza ni tochi. Yaani serikali imeshindwa kupeleka hata umeme pale. Changamoto. Kilomita 1 tu kutoka sehemu umeme unakofika. Lakini serikali imeshindwa kuvuta umeme kupeleka pale. Na niwaombe hata ninyi waandishi wa habari, tafuteni muda muende mkakione kile kituo. Muangalie, mfike hata usiku muone adha iliyoko pale. Kituo cha afya hakina umeme, dawa hazipo. Mtu akienda anaugua pale, watampima, wakimaliza kumpima wanamwambia aende atafute sehemu ya kununua dawa. Kituo cha afya hicho wanatumia tochi za simu. Yaani wakati tuliofikia kweli ni wakati wa kutumia tochi za simu tena kwenye kituo cha afya. Ni mambo ya aibu sana. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu na viongozi na ninyi waandishi wa habari, muwe wazi, muwe mnafika maeneo kama hayo, tunapoyasema mfike mkayaone, na mengine tunayajua tunayatunza kwa muda, tutakuja tuambie, lakini kwa leo acha tuishie hapa tuyaseme hayo. Na nirudi tu kusema kwamba ninaomba sana vijana wachukue fomu wakagombee kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa unaokuja, lakini niwaombe wananchi waende kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Kwani usipojiandikisha unaweza ukaacha kwenda kujiandikisha au kwenda kuhakiki kama jina lako lipo, ikafika wakati na kugombea umegombea, ukaambia ukakuta jina lako halimo mle. Kwa hiyo ni vizuri mtu ukaenda kufanyaje, ukajihakiki kama jina lako hautalikuta uandikwe upya, kwa sababu daftari linaenda kuboreshwa kwa mwaka huu, na hili zoezi likishaisha nadhani halitaendelea tena mpaka awamu nyingine baada ya uchaguzi mkuu kuisha. Kwa hiyo kwa machache haya mimi niishie hapo. Naomba niwashukuru kwa kunisikiliza. Niwashukuru kwa kunisikiliza, lakini pia niombe hata ufuatiliaji waandishi wa habari mkanifuatilia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.